Naam, tuelekee jijini Mbeya ambako mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Luth Sekileki, mkazi wa Mbalizi katika mkoa wa Mbeya, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kufukua kaburi alilozikwa mwanawe baada ya kufariki na kuchukua mwili wake akiamini ataombewa na wachungaji na kufufuka. Mwandishi wetu Rosi Chapewa kutoka huko mkoani Mbeya anatuarifu zaidi.
Tukio hili la kusikitisha na kustajabisha limetokea katika kijiji cha Shigamba Mbalizi mkoani Mbeya, ambapo inadaiwa kuwa marehemu huyo aliyefahamika kwa jina la Baraka Mofongo amefariki dunia Februari 16, na baada ya siku moja tu tangu azikwe, mwanamke huyo ambaye ni mama mzazi wa marehemu amefukua kaburi na kuchukua mwili wa marehemu kisha kuhifadhi kwenye pagala la nyumbani kwake kwa madai kuwa atafufuka. Jeshi la polisi limelazimika kufukua kaburi ili kujiridhisha. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, naibu kamishna wa polisi Dhahiri Athumani Kidavashari, anasema mwili huo umepelekwa katika hospitali teule ya Ifisi na taratibu nyingine za kisheria zitafuata.
Na kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa mtendaji ambaye yeye alishuhudia tangu mtu amefariki, akasimamia shughuli zote za maziko, yeye mwenyewe ndio ameshuhudia kwamba ni kweli mwili ambao alizika siku hiyo ndio mwili ambao ameukuta kwa yule mama nyumbani. Kwa hiyo taratibu zingine za kisheria ndio zinafuata ili mtu aliyetenda kosa lile la jinai sheria ifuate mkondo wake.
Baadhi ya mashuhuda wa tukio hili wanasema mwanamke huyo amefukua mwili huo akishirikiana na vijana wawili na kuhifadhi nyumbani kwake kwa imani kwamba mtoto wake atafufuka.
Mimi nikatuma wakina mama wawili kwamba nenda mkampe taarifa kwamba mama, ule mwili ambao tulikuwa tumezika pale, ile kaburi limefukuliwa. Wakaenda pale wakina mama wakamwelekeza yule mama, akasema ni kweli, ni mimi nimefukua. Wakamuuliza kwa lengo lipi? Akasema si niliwaambia Ijumaa atafufuka huyu.
Hakuna utaratibu kwamba mtu akifa anaweza kufufuka tena. Aliyewahi kufanya kazi hiyo kwa usahihi kabisa alikuwa ni Yesu Kristo.
Mbeya ni ya kwanza kwa matukio, ni ya kwanza kwa makanisa sana. Yaani hata mwenyewe sijapendezewa sana.
Channel 10 ikazungumza na mwanamke huyo ambaye amefukua kaburi na kuchukua mwili wa mtoto wake, na haya ni baadhi tu ya maelezo yake.
Nia yangu labda kwa sababu amelala siku moja, wamwombea ainuke. Nilipokuwa namuombea akawa anapumua na hata anacheza kope. Nilipokuwa namuombea nikasema, jamani, tusimzike leo, naomba tukate siku mbili tatu. Wakamzika siku hiyo. Sasa usiku tena nikaota Baraka, sauti ikaja, Baraka ni mzima, amelala, hajafa.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya William Pontinika akawataka wachungaji kuacha tabia ya kuwadanganya waumini wao.
Mama bado ana imani kwamba yule mchungaji akifika pale akimwombea atapona. Niombe jamii kwa ujumla kwamba siku za mwanadamu zimeandikwa.
Nikiripoti kutoka Mbalizi mkoani Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.